Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, Saum Makbul na Ramadhan Karim popote ambapo unatutazama Mahdi TV. This is Iftar and Chill where we get to talk about kila kitu kuhusiana na Ramadhan. My name is Zuhra Mula na leo katika set naungana naye Sheikh Ali na Haifa, ambapo topic ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu vita vya Badr. Je, unavifahamu vita vya Badr? Nini haswa kilitokea na kuna mafunzo ambayo tunaweza kujifunza kutokana na vita vya Badr tukiangalia na jinsi things are, or rather the current situation in the world at the moment. Karibu Sheikh Ali, karibu Haifa. How are you guys feeling?
Alhamdulillah.
Yeah, you don't have mixed reactions.
Just a bit hang out. You see, ukifuturu hii imeisha, labda tuongezewe. Eh? Lakini masaa ni hiyo, si mnajua.
Tutaona hiyo maneno, Sheikh. Anyway, to quickly get us started, vita vya Badr ni among the first
The first.
among Okay, let me start again.
The first.
Vita vya Badr ni the first vita ambavyo vilitokea baina ya Waislamu na the Quraysh people. Kwa yule mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani na wanasikia tu vita vya Badr, vita vya Badr, but most of us usually hatuelewi nini haswa kilitokea and how did it start. Unaweza kutupa taswira ya what exactly happened ambayo ili lead to vita vya Badr kufanyika?
Naam. Hai, kwa ukweli unajua mi napenda story. Na kwa sababu hiyo ndo napenda pia nini? History. Kwa ukweli tuwezi kusema tu vita vya Badr vilianza aje. Obviously vilianza na watu kupigana.
Yeah.
Lakini ilifikaje watu wakafika Badr?
Nini kilisababisha? Yes.
Kwanza tunataka tuelewe ilikuwaje Waislamu walikuwa kwa Madina, kwa sababu watu wa Madina walipigana na watu wa Maka. Sasa watu wa Madina hapa ni Waislamu, watu wa Maka ni mushrikini.
Yeah.
Mtume kwao ni wapi?
Maka.
Maka. Ilifikaje Madina? So hizi ni vitu, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa na changamoto zenye zilikuja zikaathiria nini kadhia ya Badr. Sasa isi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka yenye alikuwa Maka alianza na marhala ama steps tofauti tofauti. Marhala ya kwanza akapata utume, baada ya muda Mwenyezi Mungu akampatia ruhusa afanye nini? Afanye tabligh. Kwanza alianza na idadi ndogo, alafu baadaye nje akakuwa anaenda mpaka kando ya Kaaba anaongea akisoma Qurani na kuna watu wakasilimu. Lakini
So this is the period of ile Yes, okay.
pre-hijra, we call it pre-hijra kwa sababu kama ukiangalia kalenda yetu inaitwa AH after Hijra.
AH. Hijra.
So before sasa inakuwa before Hijra, inakuwa B
No.
H.
Before Hijra.
Before Hijra.
Yeah.
Okay. So our calendar is after Hijra.
No, so before yake inakuwa before Hijra.
Ah, yeah.
Kama saizi ya Jesus inakuwa before C.
BC.
BC. Sasa inasemekana kihistoria tunasema tunaona kwamba ndo tunajua visa ambavyo kama Bilal, Sumaya, Yasir, hao watu nadhani hata kwa kisa movie cha The Prophet tuliona vile hao watu walikuwa wanateswa.
Yeah.
Like it was bad. Ndo kwa sababu kuteswa hivyo kukakuwa na hijra mbili za kwanza. Unajua sisi wa Afrika kidogo, hata kama kidogo we Africans sisi ni watu humble sana.
Very down to earth.
Very down, na hiyo imetucost. Imagine wewe unakutana na mtu anakuambia wewe umesilimu. Ah, okay, mimi sijasilimu lakini kwetu watu wamesilimu, lakini they are missing the point that Waafrika ndio ni watu wa kwanza kabisa. So basically tukiangalia kihistoria, so Waislamu walikuwa wanateswa sana. Nadhani hata ukiona Bilal vile yuko pale hivyo akifanya ahad ahad, it's very painful. So imagine wewe kama prophet leader ya watu, unaona watu wako wanateseka hivyo.
Ukiona watu wanapitia dhiki kama hiyo.
So Mwenyezi Mungu akawapatia ruhusa wafanye nini? Wafanye hijra.
Wako.
But hijra ya kwanza ikukuwa watu wa kwenda Madina. Siku hizo ilikuwa inaitwa Yathrib.
So for someone who does not Hijra, like
Yes, hijra ni migration.
Okay.
Yeah, kutoka maeneo kwenda maeneo mengine. Na unajua sisi kama Afrika we are very humble. Mpaka watu wanapata the audacity kuona sisi si wanasema just Waislamu ama tupendi Uislamu ama tujui Uislamu. While historically speaking, mi naambia watu hata nikienda huko Middle East na nini na nini, Mtu akiniuliza naambia, my friend, Islam came to us before you, the continent wise. Because Waislamu zama za Mtume Muhammad wakiwa Maka wakafanya hijra ya kwanza na ya pili. Hijra ya kwanza na ya pili wakakuja Habasha.
Alienda hapa.
That's when tuko na story ya nani?
Jafar.
Yes, that is Jafar, and the other guy ni nani? King of Habasha.
Nimesahau jina lake, Namrud. I've forgotten.
Namrud ni yule mwenye alikuwa na Nabiullah Ibrahim, na alikuwa mtu mbaya sana.
Somewhere.
Alikuwa ni Firaun pia mwenyewe design nyingine.
I've forgotten the name.
Yes. So mfalme wa Habasha siku hizo alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Najashi. Unaona? Sasa yeye ndio ile story ya Jafar ndugu yake Imam Ali ndio ikatokezea, akasoma Surat Maryam na wakaelewana tu vizuri. So Waislamu wakakuwa wakosefu. Inasema kama sijakosea 70 something walifanya hijra ya kwanza, alafu group ya pili wakafanya around 100 and something, almost 200 wakaenda hijra. Wakafanya hijra. So Waislamu tayari walikuwa wanasema, so kuna idadi kubwa ya Waislamu walitoka wapi? Walitoka wapi?
Habasha.
Maka wakaenda Habasha. Sasa mtume amebaki na idadi nyingine. Sasa imagine watu wenye walikuwa wanawatesa wakaona kumbe nyinyi mnaweza kutoroka, wakawa wanawatesa zaidi. Sasa what happened? Siku moja wakaketi wakasema sasa tufanye nini na huyu Muhammad? Plus kuna baadhi ya Waislamu wakaanza polepole kutoroka kwenda wapi? Yathrib. Sasa kukakuwa na hofu, huyu akienda huko kutakuwaje? Like kukakuwa na baadhi ya vitu. Baadhi wanataja ya kwamba walikuwa katika meeting wakubwa wa hizo makabila wamekaa, Council of Elders wamekaa. Alafu shetani akaingia sasa, lakini alikuwa ameingia kama wamjui. Sasa wakasema tufanye nini? Mmoja akasema tumuue, akasema tukimuua kabila yake itakuja itatuua. Mwingine akasema hivi, mwingine akasema hivi. Shetani akasema ha, baadhi wanasema hivyo. Baadhi wanasema ni mtu mwingine, baadhi wanasema shetani. Alaiha. Anasema kwamba akawapatia suggestion, wakakuwa na suggestion mbaya sana. Akasema kwamba fanyeni hivi. Kila kabila itoe mtu mmoja wakwenda kumuua. Si ndio? So watu 40 wakachaguliwa waende. Kwa nini? Kwa sababu kama watu 40 kutoka kabila 40 wakuje ama kabila tofauti, hiyo idadi kubwa, wakuje waue Mtume Muhammad, retaliation itakuwa very hard because hawezi kupigana na kabila 40. It means wataangamia wote. So basically what happened, ikafika wakaelewana kwamba Mtume amepanga kufanya hijra. Hawa hawajui exactly Mtume anafanya hijra, but wanajua the situation is not good.
There's a possibility it could be.
So wamefanya nini? Usiku wakaelewana waende wavamie nyumba ya Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo kitu kadhia inaitwa Lailatul Mabit, usiku wa kulala. So inasemekana Mtume akaambia Ali, mimi natoka, lakini kwa sababu watu wanachungulia chungulia nyumba, tunahitaji mtu alale nafasi yangu kwa kitanda changu. Sasa just in case wakichungulia hivi waone bado niko, ndo usiku akitaka kunivamia, ama hizo masaa zao za kuvamia ikifika, wasianze kunitafuta haraka.
Yeah.
We imagine unaambiwa kuna chance uliwe. What would be your question be?
Definitely. I will not want to put myself in that situation.
In case imebidi ujiweke, what would your question be?
What would my question be?
Je, takuwa safe? You are the prophet, you can...
Sheikh, how will you say, how will you be safe?
Unajua tayari utakuwa
No, sasa unataka prophet akupatie hope.
Definitely people want to kill you.
Ama ukatae ama akupatie hope. Imam Ali aliuliza nani? Sasa Mtume ikakuwa Imam Ali alale. Imam Ali akasema, je, wewe utakuwa katika amani na dini ya Mwenyezi Mungu itakuwa katika amani? Mtume akasema yes. Imam Ali akasema ni sawa, mimi nalala. Imam Ali akalala. Ndio hiyo usiku hii aya ndio tuko na hii aya sijui yenye wale wenye wafanye mayashri nafsa ibtighaa mardatillah, wale wanajitolea nafsi zao kwa ajili ya kutaka ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali huyo. Alafu Mtume akatoka na baadhi katika masahaba, ndio hiyo aya za mwenzangu usiogope, usihofie, Mwenyezi Mungu uko na sisi, usikuwe na wasiwasi. Alafu hiyo story ya Ankabut, hiyo spider, sijui spider kwa Kiswahili inaitwaje?
Buibui.
Yes, buibui najua nilikuwa nimesahau. Shukran Haifa. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra. Inasemekana hakuingia Yathrib kwa sababu si alitoka kabla ya Imam Ali. Inasemekana vile alikuwa anapenda Imam Ali akampatia majukumu, akasema kila kitu kiko sawa, wewe kesho lipa deni zangu. Yes, kama kuna mahesabu tumalizane na watu, wewe fuatilia. Imagine Mtume mpaka dakika mwisho baada anafikiria nafsi yake, lakini pia hataki deni na mtu. Unaona? Pili, chukua Fawatim. Fawatim ni Fatima binti Asad mama Imam Ali, Fatima binti Muhammad binti ya Mtume Muhammad, na Fatima mwingine sikumbuki nani. So Mtume akamwambia sasa hao kila kitu kikuwa sawa, wao wachukue kuja nao. Mimi ndakusubiri mahali fulani. Mtume akakataa. Baadhi ya masahaba wakasema ya Rasulullah, because distance ilikuwa mbali kidogo sana na Madina ama Yathrib. Mtume akasema hapana, mimi bila Ali siingi.
Mm.
Wakasema sawa. Imam Ali akatoka. So unajua watu walikuwa wanafanya nini? Wanatoka usiku. Ndio isikuwe nini? Wanasema kwa lugha za vijana wa mtaa, kusiwe noma.
Mm-hmm.
Imam Ali akawa mtu wa kwanza kabisa mwenye alikuwa na ile aura ya kutosha. Alikuwa na ile wanasema hii hatuna time, ujasiri.
Ujasiri.
Yeye akatoka hivi mchana kila mtu akiona, akachukua kina Fatima akaweka kwa ngamia wakaanza kutoka. Mushrikini waangalie kijana yuko sawa.
Afichi hata.
Yaani haoni, yani haogopi. Wakasema vijana hao endeni mfuate huyo kijana. We need to teach him a lesson. So Imam Ali ametoka toka hivi Maka kidogo, wakawafuata watu wawili hivi watatu kadhaa. Wakamwambia nyinyi chukueni, wanasema chukua, wanasema shingo ya ngamia upendo. Unajua ngamia na zebra inaitwaje, giraffe tujai kupandilia sisi, lakini wanyama shingo ndefu ukishikia kwa shingo inaweza kupenduka.
Farasi.
Yes. So wanasema zungusha nini shingo ya ngamia, yani pendukeni, mrudi wapi? Maka.
Maka.
Wale akasema kwa nini? Sema tumesema hivyo, hakuna kutoka huko. Mali akawaangalia, mko serious eh? Kwa wale akawapatia choice, ima tupigane ni tumalizane hapa vizuri ni wafanye ile kitu, ama mniwache mimi niende. Unfortunately they were not wise enough. Imam Ali aliwapiga wote, alafu akaendelea na safari yake, si ndio? So wakafika Madina, yes, wakaingia huko wakaanza kuishi. Sasa imagine wewe kama umesafiri usiku, umetoroka maeneo. Unajua sisi Kenya tuko na ile story ya IDPs hizo 207.
Yeah, internally displaced people.
Yes, thank you, our dictionary. Sasa what happened ni nini? Nilikuwa sijui by the way ni hivyo. Sasa what happened ni nini? Hawa watu wakitoka usiku, hakuna M-Pesa, hakuna credit card, hakuna sijui debit card, hakuna bank account. Pesa yako ni ile yenye uko nayo physically. Unajua hii pesa yenye ya saizi yenye tuko nayo haina miaka mingi. So for the longest time watu mali yako, kila kitu yako ni kitu yenye unaweza kugusa, unaweza kupeleka, unaweza kurudisha. So Waislamu wengi wenye walifanya hijra, wenye wametoroka, wamewacha mali zao, baadhi wamewacha familia, nyumba, nini, hawana vitu. Na baadhi ya hizi vitu zimechukuliwa na mushrikini. Sasa imagine wewe uko kwa nyumba yako, wewe nyumba yako imechukuliwa, mali yako
Mm.
So kumaanisha waliotoka katika ile nyumba ilikuwa ni wanaume peke yake?
imechukuliwa. No, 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 wanawake pia walitoka. Nasema in some scenarios. Unajua si kama saizi uko na mama wa miaka 80.
It was not safe for them to move with them.
Yeah, not for everyone. Because unajua pia mwanamke wa miaka 80 pia hata hao hawana kazi na yeye sana. Yes. So for example, sasa unaona baadhi wenye walibaki labda ni walibakisha familia, watoto wenye hawakuweza kusafiri nao ama kutoka nao usiku, ama idadi ya familia ni kubwa, wakasema wacha tuende in phases. So in short, mali yao imeenda.
Mm. Na lazima wa survive.
Wa survive. So akiweka fika Madina ndio unasikia tulikuwa kuna shida. Unasikia kitu ya kwanza Mtume alifanya akiingia Madina alifanya nini? Mwenye akijua anampatia zawadi. Muakhat.
Mm-hmm.
Muakhat yani wewe kukua ndugu ya huyu, wewe kukua ndugu ya huyu, wewe kukua ndugu ya huyu. Unaona? Part of it, it was also economical. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wewe umesafiri huko hauna mtu. Sasa unajua ukikuwa na ndugu yako utaenda kwake. Unaona? So Mtume akajari akafix, wanasema social issue, economical issue through hearts.
So this muahat was between the Makkans with the Medina people.
Mostly, yes.
Okay.
And in some scenarios we have that some of this, mtu anabaka ana divorce mke wake, anasema wewe hauna mke, hauna familia, nini nini, kuna wake wengi. Mtu ana divorce mke wake, mwingine anaoa, vitu kama hizo.
So Sheikh, maybe kabla tujaendelea exactly, can you tell us about reception ya watu wa Madina to the Holy Prophet?
That's a very good question. It was not all bad, not all good. So basically what happened ni nini? Watu wa Madina, unajua watu most of us we don't know. Ilikuwaje watu wa Mtume tu akaamua kwenda Madina?
Mm. And yet kulikuwa na other cities.
Like you can't. Yes. Mtume kuna muda alikuwa ameenda town nyingine Taif. Walimsumbua sana, Mtume akarudi. Yes, like it was bad. Yes.
Alafu inasemekana baadhi ya hao watu, unajua kuwa kuna kabila mbili, Aus na Khazraj. Hao watu walikuwa wamepigana for the most stupidest things. Ngamia yako imeingia kwa shamba yangu, tukapigana. Wamepigana over 100 years. Like for long, no, wameuana nini, wako na issue for the longest time. So baadhi yao watu walikuwa wameenda haji. Unajua walikuwa wanaenda haji before hata Uislamu. Beside kukuwa na biashara nini, walikuwa wanaenda hizo haji na nini, hiyo haji yao. Sasa vile wakaenda huko, wakakutana na baadhi, wakasema, "Hey, what's up man? What's new in this town?" Unajua ukiingia kwa town unauliza hizi vitu.
So this is in Medina or Taif?
Wametoka Yathrib ama Madina, wametoka huko, so wameenda haji. So akifika huko anauliza, imepita mwaka tujafika huku, what's new? Vile unapenda kusema what's popping? Yes, updates. Watu wakamwambia kuna mtu hapa hivi anajiita Muhammad. Huyu mjamaa msisikilize maneno yake, eh? Mtu msisikilize maneno yake, msikilize ni mchawi. Mkisikiliza maneno yake mtapotea. Akasema kweli, sawa. Sasa mmoja wao akasema, akaangalia mwenzake akasema, tukirudi home tuulizwe what's up, tutasema nini?
Tutasema nini?
Tutasema tulisikia kuna mchawi akiongea utapotea. Alafu watatuuliza mulimuona?
Na mkumuona.
Tukasema hapana, tuliambiwa tusimwangalie, tusimfuate, tusimsikilize. Akasema si tutakaa wajinga, si ndio? Ya, akasema tunakaa wajinga.
Waende wajitafutie wenyewe.
Si wacha tu confirm news, tukienda nyumbani tuseme I saw, I heard, I witness, a Kenyan thing.
I witness.
Unaona? Ikakuaje? Wakaenda kumsikiliza na Mtume. Ikaenda hivyo. Wakawa Waislamu, wakasema huyu mtu anaongea vitu vizuri. Wakapenda Uislamu, wakasilimu. Mwaka wa pili wakakuja haji, wakakuja na watu wengi zaidi. Sasa vile wakakuja na watu wengine zaidi wakasilimu pia, na baadhi yao sasa ndio wakafanya bai'a na Mtume, akasema wewe kuja huko Yathrib, sitakuwa na wewe. Ndio wanaitwa Ansar, watu wenye walimnusuru
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakampokea. Unaona, that's why,
So that is why it was easy for the Holy Prophet to move to Medina.
yes, because tayari he had a base.
Alikuwa na okay, foundation.
So akiingia Maka, Madina, kulikuwa kuna three factions. Kuna hao Waislamu, idadi yao bado ilikuwa ni kidogo. Pili, kulikuwa kuna Wayahudi na kuna mushrikini.
Okay.
Unajua mpaka vita vya Uhud watu wakienda, kuna baadhi ya watu wanaenda kupigana na mushrikini na hao pia ni mushrikini. Yeye akasema mimi naenda kutetea kwetu, mimi sina kazi na dini yenu. Unaona? So watu wakafanya nini? Mtume akaenda huko, alhamdulillah, there is a whole story ya kushikanisha Aus na Khazraj, kuleta
Undugu.
undugu, yes, and all of that. Sasa Waislamu lakini bado wako na uchungu na wako broke. So ikawa wafanye nini? You know what? Nyinyi mko na pesa yetu na kuna pesa yenu si tunaona inatembea tembea huko, tutachukua hii tit for tat.
Watatu.
Akasema sawa. So ikakuwa wanaenda groups ndogo ndogo, wanaenda wanasema, unajua biashara ya kitambo wanasema rihlata shitai wa saif. Sile wao watu walikuwa wanafanya biashara, so wakakuwa wanasimama njiani. Tuwezi kuita bandits, but ni watu walikuwa wanachukua rights zao. Yes, in that context.
In that context.
Wakawa wanafanya nini? Wanaenda wanasubiri, wanawavamia, hawaui watu, ndio isikuwe conflict kubwa, cause hawa wamekuja kuchukua pesa, walichukuliwa mali yao na hawa wanataka kuchukua mali yao kupitia hawa, yani nikawa wanarudisha mali yao na kuchukua haki yao. Sasa what happened, mara ya kwanza ikaenda vizuri, clean, unaona kama movie zote tu. Mara ya pili iko sawa, and there is always hiyo mara tatu yenye kwa movie zote ama ndio inaleta kasheshe, si ndio? Wakaenda kidogo kidogo wakauana, ikakuwa story. Sasa unaona tayari watu wa Makka hii story tayari ishaanza kuleta
Kasheshe.
kasheshe. Sasa kukakuwa habari, unajua katika wadosi Elon Musk wa hizo siku bado mushrik tu, mwenye believe na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya nini? Wakasikia Abu Sufyan the sponsor mwenyewe anafanya nini?
Ndo anapita.
Anaenda, anataka kutoka, anaenda njia fulani. Sasa unajua tayari kuna hizo fununu, watu wajui kutakuwaje, watu wa Maka.
So wamekutana na wanajua Abu Sufyan anapita.
Yes, Abu Sufyan anapita. Wakafanya nini? Wakasema wajiandae waweze kufanya nini? Waweze kumvamia.
Sasa Abu Sufyan, unajua hii biashara ya pesa yenye unatembea na pesa yenye ni physical, mali za watu, unajua si pesa yote ni yako. Inabidi ukuwe na nini na network ya kujua ni kubaya, si kubaya. Huku ni kuzuri, huku si kuzuri. So Abu Sufyan kuko na kanetwork kake, akapata habari ya kwamba baadhi ya Waislamu ni kama wamempangia. Yeye akatuma ujumbe ya kwamba hey, hey, hey. Watu wa wapi? Watu wa Maka. Waislamu wanataka kuvamia mali yenu. Mjiandae, mkuje, mchunge pesa yenu, mchunge mali yenu.
Ile mara ya kwanza wakati walipokutana, ya kwanza na ya pili, hawakuweza kupata ile habari labda kina Abu Sufyan ile mara ya kwanza mpaka ikaachiliwa mara ya pili, alafu ya tatu ndo wakawa wanajaribu
Kuna tofauti ya habari. Wako na habari Waislamu wanafanya hivyo. So it's a general knowledge. But hawajui wanataka kufuata Abu Sufyan pia. Unaona? 'Cause keep in mind kila mtu si kila ndio kuna routes nini, but wewe kama ni mtu wa biashara unajua more than one. Plus wewe hujui, unaona kama saizi si hakuna satellite, hakuna nini. Wewe utafika siku gani mahali fulani. So unaona mimi nikitoka Maka Madina nakuja kutafuta, najua njia yenye iko, but ni maeneo kubwa sana.
It's vast.
Na sijui wewe utasimama hapa hivi lini. Kuna vitu tu vingi tu. So saa zingine kuna mahesabu zinatakana zingie sawa niweze kupata watu. What happened, akaambia watu, akatuma ujumbe ya kwamba hey, mali yenu itaenda na mtakuwa na shida. So fanyeni hivi, nyinyi leteni watu tumalize hawa Waislamu.
Sure, let us hold that thought there. We go for a break.
Niekeni chai basi.
Tukirudi tutaangazia zaidi now what confrontation happened mpaka sasa hivi vita ikabidi vianze. Mpenzi mtazamaji, we hope you're following through the whole story. Now after this segment, you have an idea on what exactly happened in the Battle of Badr. Tukirudi tutaangalia zaidi nini now what transpired na kuna mafunzo ambayo wewe unaweza kujifunza kutokana na vita hivi. See you after the break. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, welcome back to the second segment of Iftar and Chill. And today we were discussing about Battle of Badr and how is it relevant for us Muslims. Are there lessons we can pick from it? We'll be looking more into that in this segment. So Sheikh, tumefikia mahali penye now Abu Sufyan is making aware of the other traders that they could be attacked and maybe their malis will be taken away.
Yes. We can't call them traders, mostly watakuwa investors because yeye ndo ni trader.
Okay, investors.
Yes. So unaona what happened, hawa wakakusanya watu. Si ndio? Kuweza ku
So the Abu Sufyan team
Yes, mushrikini wa Maka. Let's now call them mushrikini wa Maka.
wa Makkah.
Abu Sufyan akaendelea, akabadilisha njia yake, akaenda njia nyingine. So ilikuwa wapatane mahali fulani, lakini akasema the risk is too high. This is money involved bana. Kuna mwalimu wetu alikuwa anasema it's not a life, it's money. Life, watu wengine wanasema kifo is easy but losing money,
Losing people's money as well.
money in total, in general. Yes. So what happened ni nini? Habari pia ikafikia Waislamu. Kwa tayari ilikuwa kumekuwa na kisheshe kisheshe. Sasa yes, na jeshi, kuna jeshi inatoka wapi?
That Abu Sufyan amebadilisha route.
Inatoka Maka ikuja. So kitu ya kwanza kabisa kuna aya ilishuka Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina dhulimu. Mwenyezi Mungu ampatie ruhusa wenye wamedhulumiwa kwamba waweze kwenda kupigana. So Waislamu wakafurahia, tunaenda jihad. Not all of them but good amount. Because unajua for the longest time wewe umekuwa na mtu amekuwa na chuki na wewe akakudhulumu, now is your chance urudishe, upate haki yako.
Na amekuwa akikunyanyasa pia, akachukua haki yako.
So what happened? Waislamu wakusanyika. Ikawa wapatane mahali inaitwa Badr. Ni maeneo mpaka leo iko. Yes. So inasemekana Waislamu wakakusanyika, wakaanza kukuja na mushrikini wakakuja. So inasemekana mushrikini walikuwa around 950, let's say 1000
Approximately.
Kwa wengi.
approximately. Yes. Wako na farasi. Unajua kitambo kama saizi, kitambo walikuwa na hesabu. Katika vita hii watu idadi fulani walienda, watu ngapi walikuwa na farasi, watu ngapi walikuwa na ngamia. Because hizi ni kama tanks, jets. Unaona? Because kama saizi wewe unatembea hivi mko watano hivi, na mapanga zenyu, alafu mtu mmoja na farasi. Wanahesabika tofauti. Kwa sababu farasi anaweza kuingia tu kama amekatakata kwanza kama nini.
Na anaweza kumove fast pia.
So anaenda akirudi.
Kila mtu anajivunia upande wake.
Yes. Na but inakuwa easy ya kupigana ukikuwa na mnyama na farasi. So inasemekana Waislamu walikuwa, again as we said, quite broke. Yes, walikuwa na ngamia sijui idadi fulani kidogo, na walikuwa na farasi mbili. Guess walikuwa ni watu wangapi? Mnajua hii?
Roughly 300.
313.
313. Imagine watu 313, sijui walikuwa na ngamia sijui 70 ama ngapi. Na farasi mbili. Unajua si leo unaenda vita, there is a cost to it. Kuna cost ya chakula njiani. Bahati Waislamu walikuwa nini? Wako saumu.
300. Ah, ilikuwa ni
Nilikuwa
Ramadhan.
Ramadhan.
Yes, that's why ndio tunaifanya Ramadhan. So iko Waislamu wako saumu, wameenda vita. Imagine watu wanaenda vita kupigana. Na unajua huko beside joto, beside nini, hiyo hewa, safari. Unajua vita ya kitambo ilikuwa ina it was not easy.
Na jua ya kule it's more sana kushinda huko.
Yes, alafu panga ni chuma.
inakuchoma.
That's ina depend umetengeza mkono yake iko na leather ama nini, but ni mzito. So imagine uko saumu na swing left, right, center, inakumaliza. So Waislamu wakaenda wakafika huko. Imagine Waislamu hawana kitu, idadi wako 1/3. Vitu vifaa hawana. Baadhi ya watu walikuwa hawana swords.
Hawana.
Wameenda tu wamesema hata kani na mawe si tutatetea.
Wamekuja tu na imani yao peke yake.
Tutatetea. So unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile katika Qur'an tumesoma mara mingi, hata katika Surat Bakara anasema kama idadi yenu ni less kushinda adui yenu, kama nyinyi mko na imani Mwenyezi Mungu atawanusuru.
Kweli.
1/3, no equipments. Kuna kitu tunaona mahali saizi katika ulimwengu wa saizi, baadhi ya nchi za Kiislamu wenye wanaweza kujitetea against the whole world. Idadi kidogo, imani juu.
Kidogo. Iko juu.
So masahaba wakakuja wakakusanyika, sasa wakapatana Badr. Sasa unajua si tunasomaga tabbat abi lahabin wa tab.
Yada.
Sasa inasema huyu mjamaa alikuwa na chuki na Waislamu. Yeye pia alikuwa katika jeshi, wakakuja hapo idadi kubwa nini. Sasa unajua vita za kitambo zilikuwa zianzi hivi. That's when ndo tunaona tuko na mashairi, tuko na chance, tuko na watu brave, mashairi zao mpaka leo ziko. Kwa sababu vita vya kitambo kidogo kwa kuna system. Mwingi tu ta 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 ta. Unasema kwanza watu wanasimama laini, sijui watafanya nini. Sasa waje wengine, it was a whole thing.
Mmoja atoke, mwingine atoke.
So wakakuja wakasema, wakaongea kidogo. Obviously wakatukana kutukana Waislamu. Alafu ikakuwa hao watu kwanza vita kabla kwanza, unajua pia ni kuonyesha pia kuleta hamasa kwa moyo wa watu. Ikakuwa watu watatu wapigana na watu watatu kwao. Mmoja akasema si tutatoa watatu kwetu, nyinyi leteni watatu kutoka kwenu tupigane. Watatu wakatoka kutoka Waislamu, walikuwa ni katika watu wa Madina. Watu wa Maka nao wakatoa watatu. Alafu watu wa Maka wakaangalia wakasema, oh Muhammad, unajua wamuiti mtume, wewe kwa nini unatuletea watu wenye tuwajui? Leta watu wenye tunawajua, watu wa kwetu, onyesha heshima. Tupigane na watu tunawajua. Wakasema, mtume akasema sawa, nani atatoka? Imam Ali akatoka, Hamza akatoka, na nimesahau jina yake. Yes, wakatoka. Abi Harith ibn Harith something, nimesahau jina yake. Watu watatu katika Waislamu wakatoka, wenye ni watu wa Maka.
Wa Maka.
So wanajulikana. Sasa lakini sasa hao sasa walitoka, unajua ni vita, vumbi nini, wamefunika uso. Hao wajamaa mushrikina wakauliza nyinyi nani? Hamza akasema ana Hamza Asadullah. Before Imam Ali ndo alikuwa anaitwa Asadullah wa Asadu Rasulihi, na simba mtume wake. Imam Ali naye akasema ana Ali ibn Abi Talib.
Toa.
Na huyo watatu pia akasema jina yake, mtanisamehe nimesahau. Naijua lakini inakuja ikienda. Sasa inasemekana wakapigana, Imam Ali akapiga akaua mwenye alikuwa anapigana na yeye, Hamza akaweza kuwa mwenye amepigana naye. Huyo watatu mwenye alikuwa anapigana naye akafanya nini? Akamuumiza mguu na yeye pia wakaumizana, lakini akufa. Sasa Imam Ali na nini wakakuja wakamsaidia wakamalizana. Katika hiyo vita Waislamu wakashinda. Na baada ya kushinda vitu kadhaa vika happen. Kitu cha kwanza kabisa ni takriban wanasema Waislamu kuna idadi waliuliwa na mushrikini. Katika mushrikini watu 70 something waliuliwa kama sijakosea, na kuna idadi kubwa pia wakafanya nini? Wakashikwa kama asra, watekwa.
Mateka.
Wakikuwa wengi watakuwa watekwa, bado watakuwa mateka.
Mateka.
Sasa what happens ni nini? Si Waislamu wakakuja sasa, kulikuwa kuna baadhi ya aya, aya ya kuruhusu, aya ya kuandaa, na pia aya zingine zinaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia malaika, endeni mnusuru hao watu wangu bijunudin lam tarau.
Yeah, because you did.
Mwenyezi Mungu anasema nikawashushia nini, inaitwa nini, ami wenye hamuoni. Na pia Mwenyezi Mungu akawaletea nini, utulivu, because vita iko na stress na anxiety. Mtume pia akawapatia nini, utulivu, akaweza kupigana.
So the Muslim, they were fighting a battle they knew, like ultimately they have the support of Allah subhanahu wa ta'ala and then the Holy Prophet as well. And like in the long run, they were fighting a winning battle. I think hiyo pia iliwapatia ile motisha.
Not really. You can't say it like that. You see, when obviously hao wengine wakikuja hawajui idadi yao, si ndio? Na imani, as much as you unasikia hizo story, yes, it was not easy just to believe malaika. Hujawahi kuona malaika.
Like sure, you
Ndio.
No, it's a promise of Allah. Ni faith yako imekupatia moral. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tofauti akisema nini? Wanasema nasri ya Muislamu ni njia mbili. Nasri ya Muislamu ni njia mbili.
Mbili.
Ima mtawashinda kwa battle ama mtakufa shahidi, bado Mwenyezi Mungu atawapatia nusra. Kukufa shahidi pia bado ni nusra.
So it's still a win.
Yes, for Muslim both ways it was a win. Yes, we can't call it a win ya kushinda battle because hao yakikuja mjui idadi yao, hamjui wanakuja aje. Because unajua unaweza kuwa na imani, mkifika huko watu ni wengi bwana. Hata Mungu akitaka kuintervene bwana, kidogo kazi si kidogo hapa. Tuko wako mara tatu yetu. Yaani kila watu watatu wanaweza wakikuja hapa hivi wanipige hizi, hiyo imeenda.
Yeah.
Unaona, hata kama niko na nguvu nipige kadhaa, by the time hao wengine wenye hawana nguvu wamalizwe, ndafikiwa. But kuna hiyo faith ya Mwenyezi Mungu na pia hao wakiwa tayari kujitolea.
Wakiwa tayari kupigana.
Unaona? Kitu kingine ilitokezea, Msalio alichukua asra. Hii sasa ni katika funzo za Badr. Kuna vitu vingi lakini kwa sababu ya time wacha tu ni focus on few. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na value elimu sana. Ndio unaona aya ya Qur'ani katika sisi kwetu kusoma ni muhimu. Aya ya Qur'ani kabisa ya kwanza inasema iqra, iqra, soma. Hao watu wameshika jeshi, wameshika nini?
Wameshikwa mateka. Mateka.
Wameshika watu mateka. Sasa ikakuwa hivi. Unajua mtume anaangalia, mtume hataki vita, mtume hataki watu kuuana. So anaangalia ile kitu yenye inasaidia umati yake zaidi. Akasema hawa watu wote wenye tumewashika, you can attain your freedom in two ways. Way number one, watu wako walete do, walete pesa, waachiliwe ama some negotiation, lakini there is a price to give.
Ndio wachiliwe.
Two, ukifunza Waislamu idadi maalum kusoma na kuandika, you will be free. Even though baadhi yao wakasilimu baadaye, but you see, mtume yuko tayari, umepigana na mtume, lakini mtume yuko tayari kukuacha free kwa sababu ya kufundisha watu kusoma na kuandika. Alilmu min almahdi ila allahd, elimu na kusoma ni kutoka sile unazaliwa, from cradle to
The grave.
the grave. You can see it. The other thing yenye ilikuwa iko, inasemekana kulikuwa kuna be'r. Be'r ni inaitwaje kwa Kiswahili? Si borehole. Yes.
Kisima.
Kisima kubwa ilikuwa iko. Sasa unajua pia walikuwa wanaangalia environment. Unajua kuzika hao idadi yote ilikuwa kidogo ni shida. So ikabidi watu wa hao mushrikini wenye baki ni kwa sababu wengine walitoroka. So wakaekwa ndani ya hiyo ditch kubwa ama katika hiyo bir.
Inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amewekwa akakuja akasimama hapa akauliza, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Mwenyezi Mungu anaongelesha maiti, anauliza, je, mmepata kitu yenye Mungu wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi kweli? Katika masahaba akasema, ya Rasulullah, wamekufa wasikii. Mtume akasema, hawa watu wanasikia vizuri sana. Hii inaonyesha kwamba ukisomea mtu dua, ukimuongelesha hata kama ameaga, kwamba si kwamba asikii, anasikia.
Anasikia kauli ndio mfumo.
Ndio unaona baadhi wanasema kwamba mtu kama ukilialia sana amekufa inamsumbua, kwa yuko hapo na wewe anakuona, anakusikia. Mtume akasema, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tumepata yenye Mwenyezi Mungu wetu ametuambia ni haki na ukweli.
Now, thank you, Sheikh, for that. Now, let us bring it home, okay? With the current situation in the world. Kila nchi iko na struggle zake, but globally, kuna lessons ambazo Waislamu wanaweza kupick from the Battle of Badr in terms of leadership, in terms of kiimani.
Ya kwanza kabisa ni kuamini nasri ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa sharti mkuwe na imani na yeye. Kwa kadri ya imani yenu ndo nusra inapatikana. Nusra juu, imani juu. Wewe usiangalie huyu adui yako yuko na nini,
Ama na watu wangapi?
yuko na watu wangapi. Inaitwa idda na udda. Idda ni idadi, udda ni maandalizi. Amekuandalia kiasi gani, ipi? Wewe unaamini njia iko sawa, fuata. Unajua shida yetu siku hizi ni nini? Kama saa hizi mimi nimeona sana. Saa hizi ukiangalia kwa internet, baadhi ya vitu vya kidini ukifanya ama ukisema, kwa sababu wewe unajiona ni minority, hauisemi. Ama unakuta unasema, unanyamaza tu, unaona kitu ni makosa, unanyamaza tu. Kwa sababu unasema watu watasema nini? Watu watanifanya nini?
Kila mtu is on the other side.
Yes. If you're doing the right thing, kama unafanya kitu yenye ni sawa na ni sahihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe. Hata ukiwa peke yako.
Ni kama wakwambia ni heri usimame peke yako lakini unasimamia haki kuliko usimame na watu wengi wakati uko katika battle.
Kabisa. Kabisa. Hii ni katika mafunzo. Kwa sababu hao watu wakienda huko ndio tutasema nasri ya Mwenyezi Mungu nini nini. Nasri labda itakuja kwa jeshi, si ndio? Lakini wewe labda utakufa. Ni vita.
Yeah.
Hata kama jeshi itapata nasri, wewe utakufa.
Ndio.
Wewe utauliwa. Tuwezi kusema nasri ya jeshi ni, unaweza kuta je, mmepata nasri mkabaki watu 10. Mmeshinda lakini mmebaki watu wangapi? Lakini Waislamu walikuwa tayari. Unaona? So kitu ya kwanza kabisa ni muhimu sana uangalie kitu yenye unasimamia na ukuwe na imani nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha njia. Ya pili, tujue kwamba yes, idadi is not always the thing when it comes kwa biashara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema saa zingine hii idadi si vita. Tunajua saa zingine sisi tunaona vita vya Badr ni mafunzo, lakini sisi hatuko zama za jihad. Kujitolea haijaisha.
Bado tunaendelea.
Kupigania dini sio na panga na magani na mabunduki na nini. Kuna namna mingi sana za kupigania dini. Unaona?
Especially right now with the advent of technology, with your own phone, with the platform that you have, how can you use this platform to let people know that this is the right direction?
Yes.
And as much as kuna watu watakuwa like, Sheikh Ali, why are you doing that? Wewe ni Sheikh, why are you supporting these people? But with that similar platform yenye watu pia wanatumia ku share the wrong ideas, the wrong propagandas, you can also use it for the right way.
Alafu kuna baadhi ya aya ziko katika Qurani zinazungumzia hizi vita. Katika hii aya kuna aya mbili tu nataka ni ku highlight, I hope time itaruhusu. Aya moja inasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Even though inaendelea, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu muumini ni nani? Unajua hapa hivi anaongelea hapa hivi ni tayari kuna watu, alafu Mwenyezi Mungu anajaribu kukuonyesha zaidi. Mu'min ya kwanza kabisa ni mtu mwenye jina Mwenyezi Mungu kitajwa, Moyo yake unayumba yumba.
Nasikia raha na
Yani wacha na raha.
There's that fear.
Yes, wewe ukisikia like mimi nimefanya nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajua watu wanashangaa Mwenyezi Mungu kwa nini anampatia taufiki kwenda kupigana katika hali ya saumu, katika hali kama hiyo. Like you cry, unashangaa Mwenyezi Mungu kwa nini amekuchagua for this hardship.
Kwa sababu ya takwa yake.
You are happy, but you wonder Mwenyezi Mungu nilifanya kitu gani nzuri wewe ukampatia chance ya kuwa kama hii. Kuna mwingine anasema Mungu sasa umeniletea shida gani? Mwingine anafurahia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini umempatia opportunity kama hii? Mimi nimefanya nini? Yeye anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempenda ndo akampatia hii mtihani, akamtest, akamweka katika hii situation.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? Ndio unaona watu kama Ayatollah Khamenei mwenye ameuliwa. Yes, yeye alikaa tu nyumbani hakuogopa.
Na hakuwa na ile kwamba alikuwa na ni dua yake siku zote.
Yes. Alafu anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakisomewa aya zake Ayatullah, yes, zadatuhum imana. Unajua siku hizi kitu yenye inaniumiza, ukisomea mtu sijui nini akifanya makosa ama ukimnasihi umsomea Qur'an, sasa unasoma ustazi nini sasa? Ni shida ya siku hizi.
Na tuko kwa mosque.
Utasikia ni wengi mnajifanya mashehe kweli yani, kwa sababu mnajua aya mbili
Aya ya Qur'ani
Ustadha.
tatu.
ukisikia inatakana ikuongezee imani. Hii inaonyesha wewe sio mu'min. Kama aya ya Qur'ani ukisikia ikuongezee imani, enda ujiangalie.
Maana kuna wengine mashallah kama ni Qur'an, wakisikiza aya za Qur'ani, inaweza kuwa kuna mtu hata hajui maana yake, lakini anasikia yani inamuingia,
Qur'ani
It is speaking to
anatoka machozi.
Mungu mtu asikudanganye. Mimi kwa rafiki yangu siku hizi ni sheikh, anasema kitambo mimi kwa sijui Kiarabu. Sijui Kiarabu. Lakini nilikuwa nikisoma Qur'ani, unajua tunafundishwa Qur'ani madrasa, watu wengi sana wanajua Kiarabu. Anajua kusoma lakini haelewi.
Ndio.
Anasema Mungu mmoja, nilikuwa na feel ni kama naelewa.
Kweli.
Sielewi Kiarabu, lakini aya nikisoma I feel ni kama naielewa. Ukisomewa Qur'ani alafu anze kuongea kurusharusha hivi mdomo, hiyo ni red flag.
Hiyo ni red flag.
Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum. Na aya inaendelea. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie mujiandae. Mujiandae nyinyi kama Waislamu, just in case if anything happens, mkuwe na vitu ambavyo adui yenu akiona anaogopa.
Ndio.
Kwa nini saizi baadhi ya nchi za Kiislamu kama Irani nini watu wanawalazimisha ati mweke vitu vyenu kando? Yes? Kwa sababu hao watu wanaogopa. Kwa nini mtu ana negotiate na wewe ati usitumie, usikuwe na baadhi ya vitu? Wanasema bila shaka serikali ya Iran kwa sababu ya kidini hawana nuclear na waamini kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini hizi vitu zingine za kujitetea wanatakana kuwe. Sasa sisi kama nchi za Kiafrika, sisi kama Wakenya, Watanzania, Waganda, wa Burundi na wote, vitu ambavyo vinaweza kutulinda sisi kama umati, kama watu, kama serikali, ngapi yake sisi tunaweza kujitengezea?
Yeah, tunaweza wengi sana.
Kweli.
Ha?
Tunaweza, lakini ni ile ule uongozi ambao uko hau.
Lakini si uongozi ambao umesimama ni tofauti.
No, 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 tuko na uwezo. Unajua kuna uwezo, wanasema possibility, na wanasema actually kama tunafanya hivyo ama tunaweza kufanya hivyo.
We can, but we are not doing it now.
Yes. So unaona sasa imagine sisi, that's why Africa ni dhaifu. Kwa sababu if anything happens tunatakana tupigie simu hao watu wa nchi nyingine watupatie vitu wani. Sasa ni muhimu sana watu kuweza kujilinda, vitu vyao vile muhimu sana kujitegemea.
Kuweza kujitegemea.
Kila nchi inatakana kwanza ijitegemee na chakula. Sisi tunanunua kila kitu.
Kutafuta suluhu ya shida katika nchi.
Yes. Yes, kwa sababu saizi kama sisi dunia ikichafuka, sisi wa Kenya tutaumia.
Na pia kuna recent incident yenye ilitokea ya helicopter kuanguka Nandi. Sasa yenye vile imetokea, inabidi waamue kuchukua ile ndege wapeleke nje ikafanyiwe utafiti nini kilichosababisha.
Ndege nzima.
Yani nini ilisababisha mpaka ndege iweze ku crash. Sasa ingekuwa labda ni nchi tunajitegemea na tuna teknolojia kama ingekuwa imetusaidia pesa nyingi.
It would have saved us a lot of money.
Sasa hapo tena
Nimeona vijana wetu wanatengeza vitu lakini hawana support. So ni muhimu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyinyi mnatakana mkuwe mmejiandaa, mkuwe na vitu, mkuwe na vifaa. Mtu asikuje hapa anatakana watu waogope. Si lazima mkuwe na vita, unasema yenyewe turhibuna, Mnatisha watu adui zenu na turhibuna bihi adu Allah, mnatisha na kupitia hivi vifaa vyenu vile mmejiandaa adui ya Mwenyezi Mungu na adui zenu.
Mm. Kweli.
So hii ana apply si kwa Waislamu tu, kama in Kenya, kama nchi Tanzania, kama nchi.
Iweze kujitegemea.
Yes.
And I think this is a challenge to everyone.
To everyone.
Na maybe we can come down to like the family level.
Yes.
Yes, wewe kama baba pale nyumbani, kama mama pale nyumbani, how do you protect your family?
Mm.
It does not mean ati sasa uende uanze kutengeneza missiles, hapana. Anza na ilmu.
Elimu, knowledge.
Yes.
Kwa sababu mi juzi kama saizi wanasema Mungu anisamee, mimi ni mmoja wao watu.
Ambao ni wengi sasa hivi, watu wengi hawana hiyo nini.
Wanasema dunia kukiharibika, sijui kulima, sijui kuvua samaki. Najua kupika, but hizo vitu unatakana kwanza ukue nazo. Unaona, huwezi kula nyama kila siku, unatakana ujue. Sasa unatakana ufunze watoto wako kulima, unatakana ufunze watoto wako kushona nguo.
Mm. Mm.
Muhimu sana.
Yeah.
Unatakana watoto wako kutengeza waya, nini nini.
Na tukiangalia nchi kama China ni kitu ambacho wanakifanya.
Vitu ndogo ndogo muhimu hizi.
Watoto wanapokuwa ni wadogo na wakiona talanta zao hii itamfikisha mahali, inabidi wanaikuza ile talanta. Kama huyu anajua kushona, inabidi wanaikuza. Sasa unakuta kama ni watoto tofauti tofauti, hata akikuwa akifika umri fulani, ni kitu ambayo anajua mimi nikifanya hii naweza kutegemea.
Nakubaliana na wewe na nakataa maneno yako.
Mm.
Nakubaliana, yes, nakubaliana na point yako kwamba
Tukimalizia,
Mm.
yes, kuna watu wanafanya hivyo.
Mm.
Lakini unajua it's very wrong kusema wa China, wa Japanese, wa America wanafanya hivi.
Mm.
While ukienda kufuatilia in data ni kitu yenye wana portray kwa media. The way that sisi tunakuwa portrayed, watu wenye wamezubaa, watu wenye wako tu njaa, watu wenye wanaishi na mainzi, ni kama
Mm.
tuna rely on the nation.
drone zetu ni mainzi. Unakuta inakuwa hivyo. Sasa sisi tunataka kwanza kinafsi tukubali ya kwamba hao wako nayo ama hawana, alhamdulillah.
Mm.
Yes, we are not comparing.
Na sisi we start with what we have.
Vile tunasema tusicompare watoto wetu na watu, bwana zetu na bwana za watu wengine, wake zetu na wake za watu wengine, ama wenye wajaolewa bado.
Ndiyo.
Ni muhimu sana unajikompare wewe na nafsi yako. Leo niko wapi, kesho niko wapi, na kesho tuko wapi, tutakuwa wapi kama nchi ya Kenya.
Kesho niko aje? Yes. Yes, and that's how we actually get to build a strong nation. It starts from a family, a village, grassroots.
Yes. Grassroots. This is not a political slogan.
Eh? Bottom up. Bottom up, from the smallest unit up to the highest unit. Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa makala yetu ya leo ya Iftar and Chill, ambapo tulikuwa tunaangazia vita vya Badr na ni mafunzo gani sisi kama Uislamu, sisi kama nchi tunaweza kujifunza kutoka kwa vita hivi. Kama vile tu tumezungumza, let us take it as a challenge to build ourselves, to be able to know more about our deen, na pia kukuwa na hizi hard skills ndo tuweze kujitegemea as a family na pia as a country generally. That is it from us. Mpaka wakati mwingine tunakuaga. Maasalam.